Serikali imesema kuwa ni asilimia 10 tu ya madini yote yaliyopo nchini ndiyo yaliyochimbwa na hivyo sio sahihi kudai kuwa kiwango cha madini kimemalizwa. Ufafanuzi huo umetolewa mjini Dodoma na Waziri wa Nishati na Madini George Simbachawene wakati alipokuwa akifungua mafunzo kwa wachimbaji wadogo wa madini ambao baada ya kupata mafunzo walipatiwa ruzuku na serikali.
Mmechimba pale Geita tu na wapi pale unasema mmemaliza. Ukitoka toka Geita unakuja Tabora, unakuja Singida, unakuja Dodoma, unapita Handeni, unaingia mpaka Tanga. Ni madini, ni mkondo wa madini matupu ya gold. Nasema uongo, Profesa? Lakini mtu anasema yamekwisha, madini yetu yamekwisha, nchi hii imekwisha. Jamani, tume exploit only tumechimba madini asilimia 10 tu, 90 bado iko.
Aidha, waziri huyo wa nishati na madini amewataka wachimbaji hao kutambua kuwa ruzuku waliopewa sio hisani, bali imetolewa na serikali kwa lengo la kuwakuza wachimbaji wadogo wachimbe madini kwa tija ili waweze kukuza pato la taifa kupitia sekta hiyo ambayo kwa sasa inachangia asilimia 3.
Wengine watatoka hapa kwamba mmepewa bure. Hii sio bure. Tutafuatilia tuone imeleta nini, imeleta faida gani. Kwa hiyo sio bure hii. Sawa jamani? Kwa hiyo tunataka kuongeza mbinu za ujasiriamali katika uchimbaji mdogo. Maana kuna watu wengine ni hadi weka kweli, wanalala migodini, wanafanya nini, lakini mbinu za ujasiriamali zero. Utunzaji wa fedha zero.